Unaweza ukashangaa, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naweza nikasema kwamba Simba huenda ikawa inaendelea kujitangaza duniani, ikawa kila sehemu wanafahamu kwamba kuna kitu au kuna timu ambayo inaitwa Simba. Hii ni baada tu ya Sadio Mane kufanya jambo kubwa na Pape Ousmane Sakho. Amefanya kitu gani? Utakwenda kufahamu hapa. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia kile ambacho Sadio Mane amefanya kwa Pape Ousmane Sakho. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Sadio Mane, unajua Sadio Mane wengi wanasema kule Senegal kwamba yeye ndiye amekuwa na amefanya Pape Ousmane Sakho aweze kuitwa kwenye kikosi cha taifa baada ya kumwambia Aliou Cisse kocha kwamba huyu ni mchezaji mzuri na anaweza akatusaidia kwenye timu yetu. Lakini mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa ni kwamba Sadio Mane huenda akawa anampenda zaidi Pape Ousmane Sakho. Sasa kupitia ukurasa wake amepost, lakini pia ameitagi Simba. Ameandika kwamba Sadio Mane pale ameandika hivi kwamba Simba Sports Club Tanzania, look what you player become a dancer, kwamba mtazame mchezaji huyu akiwa anatokea ndani ya klabu ya Simba akiwa namna ambavyo ana dance. Ameposti kwenye Instagram kabisa. Lakini pia hakuishia hapo, Ahmed Ali afisa habari, baada ya kuiona naye posti ile Insta story ya Sadio Mane akaandika kwamba kutoka kwenye ukurasa wa Sadio Mane, mchezaji bora wa Afrika, mchezaji wa klabu kubwa duniani Bayern Munich, klabu ya Simba Sports Club imetajwa. Huu ni ushindi mkubwa sana kwetu kwenye kuendeleza kuikuza brandi ya Simba. Rafiki zake Sadio Mane kutoka vilabu vikubwa duniani sasa wanaijua Simba. Mchambuzi wa soka JR Farhan naye pia akakomenti pale akasema kwa maana hiyo hadi semaji la Bayern Munich wameweza kuiona posti hii. Wengi huenda wakawa wameshangaa, lakini ndio hivyo. Lakini ukaona tu kuna Yanga pale naye ameposti akaandika, alafu baada ya hapo ndio mnachukua NBC au wana Yanga uwivu ule wakawa wameweka pale. Lakini pia ukiona Agi Simba naye kaandika kabisa pale kabisa, yani kuna watu wanapita hapa kama wanaaga maiti kama kuna watu hawataki kucomment kwa kuona Sadio Mane ameweza kumposti Pape Ousmane Sakho. Na kama ambavyo niliweza kueleza kwamba hii kwa Sakho kuitwa ndani ya Senegal, naweza nikasema kwamba ni habari njema kwa upande wa klabu ya Simba na ni jambo zuri kwa upande wao. Hivyo ni ngumu kusema kwamba tunaweza kusema kwamba imekuwa ni bahati kwa upande wao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeandikwa na Sadio Mane. Unalipi la kuzungumza baada ya Sadio Mane kumposti Pape Sakho? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.